Majira ya kwanza majira kuna chikuchema Majira ya ukame.
Ni majira ambayo tunaita majira ya ukame. Hapa ndio watu wengi wanaacha imani.
Hao wanu wengi wakuleka imani.
Hapa ndio watu wengi wanarudi nyuma.
Hao wanu wengi wakuya
Hapa ndio kina dada wengi wanajiuza.
Hao wa dada wengi wakiguza.
Hapa ndio kina kaka wengi wanapata mashuga mami,
Hao wa dada wa kaka wengi
kwa sababu wanashindwa kumsubiri Mungu.
Kwa sababu wakushindwa
Wakati ambapo biashara zimegoma, wakati ambapo umeapply kazi sehemu zote zimekataa, wakati umeanzisha biashara na usiku ikaibiwa na majambazi, wakati ambapo umeenda kununua mzigo na ukauzia kwenye friji, wakati ambapo umelima shamba na likaliwa na ndege,
wakati wana biashara za kupita, wakati wachikulomba milimo sehemu zikashindikana, wakati wachianzia biashara afu zikuuzwa, wakati chikula mzigo afu wakati wachikulima migunda afu hemba huko kaligwa na ndege, Wakati wa ukame.
wakati wa ukame. Haijalishi huku nje kuna mvua au kuna jua, lakini kuna watu leo wanapitia kwenye ukame.
Ambaye kuweza kwa mvula au Lakini mwali wa nuru wa kupitia
Dada ambaye amemsubiri mume kwa miaka zaidi ya 10, alafu siku moja yule mwanaume anampigia simu, anamwambia nimeamua kuoa huku nimekuacha.
dada kwa miaka zaidi ya 10, alafu siku moja yule kiume Ya kulongea kwamba na
Nawaambia kila siku mabinti, Hakuna uchumba wa zaidi ya miaka 3, ni utapeli.
Walongea kila siku. Sina uchumba zaidi ya miaka 3.
Asikudanganye mtu, wala usipoteze muda wako.
Lechie kuonga mume Wala lechie poteza muda.
Amka, kuwa na akili.
Uinuka je, wanze ila mahala.
Huo uchumba ni wa uongo, majira yake sio hayo.
Majira gakwe sio gago.
Na ndio wengi wakapoteza muda, wakafika miaka 10, alafu mtu akamwambia nimekusahau, em, nenda zako, alafu kirahisi rahisi tu anaamua kuoa mwanamke mwingine.
Na hao wengi wakupoteza muda wao. Wakufika miaka 10, alafu baadaye mimi tena kusemwa, alafu ndio ya kulongea Ya mwatola mdala yunje.
Ndivyo inavyokwenda majira magumu ya ukame.
Majira Matamu makamu ga
Uweze kukaa katika magoti ili ujue hatua za kuchukua unapopitia wakati wa ukame, unapopitia wakati mambo hayaendi, unapopitia wakati wa shida.
Ikalaje mafukamilo ili mlonje Mulungu akupele mahala. Unakolewa wakati mambo sikakupita, nkulomba unole majira ga ukame, namba ya kwanza, Leche kosa ibada.
Ninakuomba kama uko kwenye majira ya ukame, namba 1, usikose ibada. Namba 2, soma neno.
Namba ya kejete, Somee namba ya kadatu,
Namba 3, bila kujali yanayotokea pembeni yako, mwangalie Yesu Kristo.
bila kujali unagakuza mbele yako, Mlanga je Yesu Kristo.
Petro akamwambia Yesu, naomba nije pale ulipo.
Petro Kama njira Yesu kulomba nize.
Yesu akamwambia njoo.
Yesu akamwambia uzee.
Petro akaanza kutembea, lakini baadaye akaacha kumwangalia Yesu, akaangalia maji pembeni, na tunajua nini kilitokea Baada ya Petro kuacha kumwangalia Yesu, akaangalia maji.
Yesu lakini baadaye akaleka mlanga Yesu, yakalanga malenga yakakwanza. Baada ya Petro Kalanga malenga.
Nimeona vijana wakipata ukimwi, nimeona watoto wa kike wakiweza kuharibikiwa, nimeona njia zikiwa ni ngumu kwa baadhi ya watu, kwa sababu wameangalia maji badala ya kumwangalia Yesu.
Haona vijana Kuona njia zenye kwa sababu ya kulanga malenga badala ya kumwangalia Yesu.
Naomba nikwambie, bado Yesu anasema mkono wangu hapa, njoo.
Naomba Yesu akatia mkono
Haijalishi ukame unaopitia, haijalishi makosa yaliyotokea kwenye maisha yako, bado nina makusudi mema na maisha yako.
ambaye ukola matatizo Kali na makusudi na wewe.
Bado Mungu anakuita.
Kali Mungu
Usiangalie pembeni, mwangalie Yesu.
Lechela kumhelo mlanga Yesu.
Hutakufa. Yawezekana ona maji yanakuja kwa kasi, hayo maji hatakupata.
Inawezekana kuona malenga yanakuja kwa kasi. Lako malenga
Yawezekana ona moto unakuvamia, huo moto Mungu atauzuia.
Yawezekana kuona moto kuza. Huo moto Mungu atauzuia.
Yawezekana ona watu wanakusodoa, hao watu Mungu atawaibisha.
Yawezekana kuona wanu wanakusodoa. Wao wanu Mungu atawaibisha.
Usiogope, mwangalie Yesu Kristo, Hajabadilika.
Leche doda. Mwangalie Yesu Kristo. Si anabadilika.
Ni yeye yule jana, ni yeye yule leo, ni yeye yule hata milele.
Lulu Ambachilao na
Bado wema wake ni mkuu kwako, katika jina la Yesu.
kali wema wake mwa sana kwako. Katika tago la Yesu.
Nimekwambia ukiwa kwenye majira ukame, nikiambia wapo watu gani onyeshe mikono juu, watanyosha mikono wengi kwenye ukame.
Kulonjera ule majira ya ukame.
Naomba usiache kuja kanisani, usiache kusoma neno,